Allahu akbar, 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 Allahu akbar. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahumma salli, Allahumma ya rabb al-fajr wa layali al-ashr والشفع والوتر والليل إذا يسر، صل على محمد البدر وعلى آله وصحبه الطهور الزهر، واشرح صدور وأصلح أمرنا. يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. Allahu أكبر، Allahu أكبر، Allahu أكبر، Allahu أكبر، Allahu أكبر، Allahu أكبر، Allahu أكبر ولله الحمد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, vile vile tumrejeshee Maulana Subhanahu wa Ta'ala shukurani kwa kutujalia Waislamu siku ya leo. Kuna watu ambaye kwamba hawana uhai sasa hivi, kuna watu sasa hivi hawakuwahi kufika katika msikiti na wako hai na ni wazima na hawana shida yoyote. Mimi na wewe tuliopata bahati ya kufika katika msikiti katika siku tukufu kama leo, Yaumun Nahar, inafaa tumrejeshee shukurani Maulana Subhanahu wa Ta'ala angalau kwa kusema alhamdulillah. Wapendwa katika imani, katika Uislamu kuna Idi tatu. Katika Uislamu kuna Idi tatu. Idi ambayo kwamba yani ya kwanza ni Idi inapatikana fi kulli usbu'in wa hiya yaumul jum'a. Idi ya kwanza ni ile inapatikana katika kila wiki, kwa wiki mara moja, nao ni siku ya Ijumaa. Idi ya pili ni Eidul Fitr, Idi ambayo kwamba tunaiswali baada ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, inapatikana kwa mwaka mara moja. Idi ya tatu ni Idul Udhiya. Idul Udhiya ndio idi hii ambayo tuko nayo leo, na hii ndio idi kubwa kushinda idi zote. Hizo idi zote mbili, idi kubwa ni hii. Na kwa nini hii iwe ni idi kubwa kushinda idi zingine zote? Hapo ndiyo kuna mada yetu. Khutba ya leo Waislamu, tunataka tukumbushane tu fadhila ya kuchinja, ubora wa mtu ambaye kwamba atapata bahati ya kuchinja. Kuchinja ni ibada kubwa sana kwa Muislamu ambaye kwamba ana uwezo wa kuchinja.
awe atakuwa ni mwenye kuifanya ibada kama hii. Ndio maana ikawa inaitwa nini? Eidul Udhiya, ni idi ya kuchinja. Hii ni idi ya kuchinja, na moja katika sunna ya idi kama hii ni Muislamu atoke nyumbani kwake ikiwa hajakula chochote. Mpaka sasa hivi wewe hujakula kitu. Baada ya kutoka msikitini ndio unaenda nyumbani, ndio unaanza kukula zile ambazo kwamba umeandaliwa. Ama pengine watu wa msikiti wamepanga tabaruku yoyote baada sala, hapo ndio unaanza kula. Lakini ukitoka tu salatul fajiri, wewe unakuwa umefunga mpaka baada ya swala ya Idi, ndio saumu yako inafungukia hapo. Fadla ya kuchinja Waislamu, kwa sababu tumeenda kudharau hili suala la kuchinja, ndio tukaamua tukumbushane, laala Waislamu hatujui faida ya kuchinja, laala Waislamu hatujui ubora wa kuchinja. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, inna a'tainaka al-kauthar. Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume Muhammad, sisi tumekupatia wewe kheri, baraka, neema nyingi. Inna a'tainaka al-kauthar, sisi tumekupea wewe kheri nyingi. Mmoja katika kheri alizopewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio wanazuoni wakatafsiri hii kauthar wakasema mmoja katika kheri, si kwamba hizo kheri nyingi ni mmoja katika kheri nyingi alizopewa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kukabidhiwa haudh, birika ambayo kwamba siku ya Kiyama Waislamu wote watakwenda kunywa maji hao kabla ya kuingia peponi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakwenda kutunywesha maji hayo kwa mkono wake, na utakapokunywa maji ya mto kama huo au birika kama hilo, Muislamu hutoshikwa tena na kiu maisha yako. Kwa hiyo stage ya kwanza kuingia peponi kwanza ni upate kinywaji ambacho kwamba kitapitia kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar. Kisha anaambiwa swali kwa ajili ya Mola wako, wanhar, na uchinje. Wanazuoni wakatafsiri fasalli lirabbika wanhar ni kwamba uswali swala ya Idi. Baada ya swala kinachofuata ni Muislamu kuchinja. Inna shani'aka huwal abtar. Hii ni sura fupi sana katika sura za Qur'an. Lau utachukua msahafu uangalie sura fupi ni gani, utapata ni inna a'tainaka al-kauthar, aya tatu, lakini imebeba mambo makubwa sana. Aya ni tatu, lakini imebeba mambo makubwa sana. Moja katika mambo makubwa aliyobeba sura yenyewe inasema inna a'tainaka al-kauthar. Hii ni sura pamoja na kuwa ni fupi, kalima zake zile kalimat inna a'tainaka al-kauthar, ukihesabu hizi kalima utazipata ni 10. Hizi ni kalima 10, ni ishara ya kwamba walfajri wa layalin ashr, ya kwamba hizi siku 10 kuna ibada inafaa ifanywe. Ukahesabu pia leta ya baadhi ya vilma pale, utapata leta moja umebeba kilima kimoja umebeba leta 10 pia bado. Ukiangalia herufu ambayo kwamba imekariri katika hii sura ni alifu, na itapata iko mara 10. Ukiangalia sura ambazo kwamba zimeisha na re katika mashaf utapata zote ni sura 10. Subhanallah. Angalia maajabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sura ndogo sana lakini ina faida kubwa sana. Lau Waislamu wataamua kuitafsiri, hatuwezi kumaliza kutafsiri. Hatutaweza kumaliza kuitafsiri. Tuende haraka haraka, wakati unatupa kisogo, lakini tusisahau ya kwamba lengo ni kwa nini Waislamu tunafaa tuchinje siku ya 10 katika yomo, katika Ashru Dhulhijja, siku 10 hizi za mfungo tatu.
Mtume ameamrishwa kufunga, Mtume ameamrishwa kuswali na akaamrishwa kuchinja. Na anapoamrishwa Mtume huwa tumeamrishwa sisi, hiyo ni amri ya umum. Ila sikuwa kuna baadhi ya amri zingine za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake, lakini amri zingine zinaenea kwa Waislamu wote. Kwa hiyo ukachukua aya zote za msafuni na wewe ukajiingiza ndani, kuna zingine hasatan za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kuchinja, fadhila ya kuchinja Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, man kana lahu sa'atan falam yudhi fala yaqrubanna musallana, yoyote ambaye kwamba atakuwa na nafasi ya kuchinja na asiwe ni mwenye kuchinja, basi mtu kama huyu asikurubie katika msala wetu. Yani ina maana kama una uwezo kuchinja na huna nia kuchinja na hutaki kuchinja, haina haja uende kuswali swala ya Eid, haina haja ya kutoka kwenda kuswali wewe. Angalia shughuli zako, tuendelee na kazi zako, fanya programu zako zingine zozote ambazo kwamba unaona ni muhimu. Hadithi nyingine sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, man kana lahu sa'atan wa lam yudhi falyamut in sha'a yahudiyan wa in sha'a nasraniyan, yoyote ambaye kwamba atakuwa na nafasi ya kuchinja alafu asichinje, falyamutu in sha'a yahudiyan, mtu kama huyo na afe akitaka Yahudi au akitaka afe akiwa Mnaswara. Mayahudi ni makafiri, Manaswara ni makafiri. Chagua katika hizo sampuli mbili, wataka kufa ukiwa katika grupu gani? Ikiwa Allah amekupa uwezo wa kuchinja na uachane na kuchinja, usichinje, basi wewe ni afadhali tu wewe chagua mwenyewe, jichagulie. Rasulullah anasema pale ambapo kwamba wewe unataka kuingia, unataka grupu gani, Mayahudi au grupu la Manaswara? Kwa sababu ya Waislamu ulitaki, ungekuwa unataka grupu ya Waislamu ungefuata zile amri ambazo kwamba ametuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ungefuata zile amri ambazo kwamba ametuamrisha Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwanadamu au Muislamu anapotoka nyumbani kwake kwenda kuangalia kichinjo ambacho kwamba yeye atachinja siku ya Idi kama hii ya leo, ana kheri nyingi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anasema, man kharaja min baitihi ila shara'i al-udhiyati fa ila shara'i udhiyatin fa inna lahu bikulli khatwatin 10 hasanat wa maha anhu 10 sayiat wa ghufira lahu wa rufi'a lahu 10 darajat. Yoyote ambaye kwamba atatoka kwenye nyumba yake anaenda kununua mbuzi wa kuchinja au kondoo au ng'ombe au ngamia, au ndio wa kuchinja. Ukichinja kuku utakuwa mwenyewe umechinja tu kwa furaha yako na familia yako. Sasa kuku hayuko. Ni hizo vitu vitatu: mbuzi, kondoo, ngamia na ng'ombe. Sasa na Waislamu, kwa kuwa haya masala kuchinja sisi hatuna haja nayo, ndio maana tunayapuzia. Lakini tumeruhusiwa mpaka Waislamu tushikane watu saba, tuchange ng'ombe moja tuchinje. Waislamu saba mkishikana ng'ombe moja, ng'ombe pengine 20,000, 30,000. Mkishikana Waislamu saba ni ngapi ngapi? 5,000 pengine, ha? Ama pengine 4,000, inaweza kuja hata 3,000. Mwanzo huku kwetu alhamdulillah, huku ni mashambani bwana. Ng'ombe ni rahisi kabisa, si kama matauni huku. Ng'ombe ni rahisi, mnaweza shikana Waislamu saba mkanunua ng'ombe moja mkachinja, mkagawanyia Waislamu, si mchinja alafu haya fungu langu mkala nyinyi peke yenu na kwa kwenye mafriji yenu. La, ni mchinje mgawanye kwa masikini, kwa fukara, kwa majirani, na wewe nyumbani yako pia familia yako usisahau. Kuchinja pia bado tuna nafuu watu hapa bwana. Mbuzi ikienda ghali sana 6,000, 7 mpaka 8 haipiti hapo. Kuna nchi zingine mbuzi shekhe na 10,000 hapa hapa Kenya, pa pengine 10, 15 mpaka 20.
Avuka boda uende Kongo, utapata mbuzi ni dola 500. Si Kongo, hii nchi jirani hapa toka Tanzania, Komoro. Ingia Komoro hapa, ulize wa Komoro. Mkomoro akiingia Kenya tamani kurudi kwao. Sheikh, life ni ngumu huko. Mbuzi moja ni dola 500. Dola 500 Sheikh, si pesa kidogo, ni takriban ngapi hiyo? 50,000. Kenya money na 50,000 na mbuzi hiyo. Hiyo ni mbuzi moja peke yake. Wewe uko Kenya, mbuzi moja ikiwa ghali ni 10,000, Muislamu inakushinda kwa muda wa mwaka mzima. Unashindwa kuchinja mbuzi mmoja. Kisha Muislamu huyo kwamba mimi nataka kwenda haji. Sheikh, utaenda haji saa ngapi? Haji inaonyesha kwamba mimi nataka kwenda haji, hili dogo la 10,000 mimi nachinja. Haimaanishi ukichinja Muislamu mwingine akichinja hatakuletea nyama. Wengine wanaogopa kuchinja, jamii kichinja jirani aniletee nyama, tena mimi niko sawa. Hakuna bwana, chinja usiogope. Wewe chinja ile yako, peana yote. Utaona Mwenyezi Mungu mwingine atachinja atakuletea wewe. Hivyo ndio Uislamu Sheikh. Nipe nikupe. Wewe chinja, peana kwa Waislamu wote, peana nyama yote, kisha kaa wewe angalia. Haipiti siku na wewe utaregeshewa mkono. Kuna mwingine naye amechinja akakuletea wewe. So usiogope katika Uislamu fukara Sheikh. Kile unachokitoa ndio umetanguliza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hili swala la kuchinja ni swala muhimu sana Waislamu. Yoyote ambaye kwamba atatoka kwenye nyumba yake anaenda kununua mbuzi wa kuchinja, Mtume asema kana lahu bikulli khatwatin 10 hasanat, kila step ana thawabu 10. Ile kutoka nyumbani tu, kila ukitembea step moja thawabu 10, step moja thawabu 10, mpaka ufike kichinjioni kule wanakununua mbuzi. Wa idha takallama fi shara'i kana lahu kana kalamu tasbihan, anapozungumza na ule mwenye mbuzi, mnaelewana bei, unauzaje, inaendaje, bwana mimi mkaelewana ile story pale, ile maneno ya kuzungumza kuhusu bei ya mbuzi, basi yale maneno Mwenyezi Mungu anakuandikia ni tasbih, ni kama unamsabiha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yale maneno unaandikiwa ni tasbih mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha naqada thamanaha kana lahu bikulli dirhamin 700 hasana. Mnapokuwa mumeelewana na ukakubali, bwana nimekubali kununua hii mbuzi kwa 10,000, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wewe itakuwa katika kila shilingi una thawabu 700 hasana, una thawabu 700. Shilingi moja wewe umenunua mbuzi 10,000, piga hesabu shilingi moja mara 10,000, kila shilingi ina thawabu 700,000, kila shilingi ina hasanati 700,000. Wa idha tarahahu ila al-ardi wa idha tarahahu ala al-ardi yuridu dhabha, unapochukua ile mbuzi yako umeiweka chini, wataka kuichinja, pale ulipomwangusha mbuzi, basi ile ardhi inakuwa ni yenye kukuombea maghfira. Kila kiumbe ambacho kwamba kitakuwa pale kwenye ardhi, kuna viumbe tofauti tofauti mpaka ardhi ya saba. Ile sehemu kila kiumbe ambacho kitakuwa pale, kila mdudu atakuwa pale chini, atakuwa anakuombea wewe maghfira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia ni faida ngapi kwa ambaye kwamba atajitolea kuchinja siku kama ya leo. Waislamu tusikae kujiweka katika nafasi ya kwamba sisi ni watu wa kureceive. Jifundishe pia angalau kutuma please call me. Basi Safaricom wameleta system mpya siku hizi, kuna flashback. Unaona unapigiwa ukishika shaka kumbe ndio. Na sasa huwezi kujitetea kwa sababu umeshika, jamaa ashajua wewe umeshika simu. Sasa kama utaregesha uregesha, amekuweka tu kwenye kitabu chake. Unaona simu inapigwa, jua fulani kanipigia. Kamua leo ameka credit, kumbe hakuna kitu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Muislamu, kuchinja ni ibada muhimu sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameachinja na akaamrisha Waislamu wachinje. Kwa hiyo wewe kama una uwezo kuchinja, Muislamu chinja. Kama una uwezo kujikusanya kusanya uchinje, Muislamu chinja. Ni hakuna ibada bora katika siku ya Idi ama siku ya leo na kesho na kesho kutwa mpaka Sunday, siku tatu mbele mpaka Sunday baada salatu la maghrib. Ikifika maghrib Imeishia hapo. Hakuna ibada bora utaifanya kama ibada ya kuchinja. Hakuna ibada bora utaifanya kama ibada ya kuchinja. Muislamu wako mbuzi mpaka 4000, nunua mbuzi 4000 uchinje. Hii ndio ibada bora ambayo kwamba imepitishwa katika huu mwezi wa mtukufu, hizi siku tatu ama hizi siku nne, kuanzia leo. Leo hatuhesabu, tunaanza kesho, 1, 2, 3, nafikiri Sunday ndio mwisho. Jikusanye kusanye na wewe hapa, hata kama ulikuwa huna nia hizo siku tatu, tafuta pahali na wewe uchinje, angalau umeingia katika ile ibada kubwa ambayo kwamba Muislamu alikuwa anafaa awe na ibada kama hiyo siku kama hiyo leo. Ukimaliza kuchinja yule mbuzi wako, kama ushamchinja ni ng'ombe ni nini, unafaa uweke kile kisu kando na upige raka mbili, uswali raka mbili. Baada ya kuswali raka mbili, unasema shapiga salamu, wajhatu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ardi hanifan musliman wa ma ana minal mushrikin, inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Unasoma hii dua, inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kisha inua mikono kwa Allah, muombe shida yako yoyote ambayo uko nayo. Unaambiwa ni dua ni moja kwa moja na kweli yenye kupita. Wengi hatulifanya hili. Sasa kuchinja, sisi tumemaliza kuchinja, angalia shughuli zako. Mwingine anapiga simu, wewe chinjia bwana, wewe fulani chinja mbuzi, mimi niko hapa nyumbani, mimi kidogo nimetoka. Mmoja katika sunna kubwa ni uwe mbuzi anapochinjwa, ima umchinje mwenyewe. Sunna kubwa ni uchinje mwenyewe. Huwezi kuchinja basi ikichinjwa huko hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Nana Aisha radhiallahu anha, kuja uangalie mnyama wako anapochinjwa. Aisha alikuwa na mbuzi wake radhiallahu anha, lakini Rasulullah akamtoa nje akamwambia, toka uangalie kichinjo chako kinapochinjwa. Ikiwa huwezi kuchinja, una moyo dhaifu, ama ni mama huwezi kuchinja, hata mama ikiwa wewe una moyo mgumu, chinja mwenyewe. Mwambie mzee akushikie mbuzi hapa na mtoto wako ashika mbuzi vizuri, mama chinja mbuzi. Ikiwa huna roho ya kuchinja basi wewe angalia tu mbuzi kichinjwa, damu imwagike, malizike, ongeza kwa ndani, upige raka mbili, umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kile ambalo kwamba liko ndani ya roho yako. Waislamu, muda umetupa kisogo mpaka hapa. Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittiba'aha wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.